ITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.
Kwa hiyo vyama vya siasa vifanye nini?
Vifanye nini? Vifanye nini? Vifanye nini?
Na ndio maana
Unaniambia vifanye nini kama sikiliza, vimekubali rushwa.
wewe ni mkongwe na umekuwa katika hivyo vyama, na ndio maana nikasema, kwa sababu wewe wakati unagombea umesema kabisa kwamba mimi sikupata, tunafahamu kabisa, umesema mnafahamu kwamba kuna watu ambao wanachomekwa, sawa, lakini baada ya kuona hao, maana yake unafahamu pia ambao ni wenyewe.
Mimi cha kwangu,
Sasa hawa wenyewe mmefanya jitihada gani za kufanya jambo kufika sehemu fulani?
mimi wajibu wangu mbele ya Mungu ni kuvi-expose, kuvitaja na kuvisema na kuvikemea. Ndio kazi yangu. Naenda kaangalia clip zangu siku zote navisema. Hata hawa wajuzi waliopotoka tu niliwasema. Ndio kazi yangu. Na namsema na msajili ambaye anavilinda. Kazi yangu ya pili. Sasa nataka nifanye kazi gani? Nipande juu ya Kilimanjaro?
Inaleta matokeo gani? Inaleta matokeo gani?
Italeta, kama sio leo italeta. Subiri, italeta. Kwa sababu kwanza wana historia, wanaojua kazi ya kuandika historia. Tofauti na nyie ambao mfanye kazi yenu vizuri. Wale wanaojua kufanya kazi yao wataandika. Sasa siku ile tutaulizana, hivi nchi hii haikuwa na waandishi wa habari? Kwa mimi nawapa tahadhari. Tutakwenda naposemaga baadaye, kuna siku watoto wetu na wajukuu zetu, watoto wetu na wajukuu wataenda kufukua makaburi yetu, ni pamoja na nyie. Watakwenda kuangalia kama akili zetu ziko, bongo zetu ziko ni za binadamu au ni za nyani au ni za nani. Kwa haiwezekani vitu hivi vinapita, hakuna mtu anayeandika. Wa mtandao mnajitahidi, nisiwalaumu wote, lakini najua wa magazeti mara kadhaa nimefanya press conference, dakika 20 baada ya press conference umeachana na mwandishi, anaambia dokta, hata kichwa cha habari tumeelekezwa tukiandikeje? Alafu hamwandike nyewe wengine ambao kidogo mna uhuru, hamwatetei wenzenu, hamlindani. Najua ni biashara mnashindana. Nyie kidogo afadhali. Lakini mara ngapi nafanya hata na press malia namna hii, ile sehemu ngumu zote inapita panga. Mara ngapi? Kwa ukiniuliza mnafanya nini? Tunafanya. Lakini tunapitisha wapi? Tuko ndani ya karantini.
Mimi naitwa Juma, mmiliki wa magari ya usafirishaji wa mizigo na abiria. Natumia Bima Pap kwa sababu inaruhusu kuweka TIN namba yangu wakati wa kununua bima. Inafanya iwe rahisi kudai VAT kutoka TRA kwa kutumia hati hiyo hiyo ya bima. Uwezo wa kupata mkopo bwana. Hii inasaidia sana kugharimia mambo mengine ya uendeshaji hata kama bajeti inabana.
Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pap, urahisi wa maisha.